Mheshimiwa Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Mwenyekiti wa muda wa ALAT, Mheshimiwa Mwenyekiti mstaafu wa ALAT, Mheshimiwa Mwenyekiti wa CCM mkoa wa Dodoma pamoja na viongozi wote wa vyama vya siasa mliopo, waheshimiwa wazee wa Dodoma mkiongozwa na mzee wetu Waziri Mkuu mstaafu Mzee Malecela, Mheshimiwa Ummy Mwalimu, Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais TAMISEMI, pamoja na mawaziri wengine mliopo na manaibu waziri mliopo, waheshimiwa wabunge, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa wa Dodoma, waheshimiwa mamea wa majiji na manispaa, na hapa nitambue uwepo wa Mheshimiwa Mstahiki Meya wa Zanzibar pamoja na viongozi kutoka Serikali ya Mapinduzi Zanzibar. Kama wapo naomba wasimame. Tunawashukuru sana, na nadhani ni moja njia ya kujifunza. Tunategemea tutakuwa na ALAS kule Zanzibar na mambo mazuri kama haya yatokee. Tambue pia uwepo wa waheshimiwa wenyeviti wa halmashauri za miji na wilaya wa Tanzania Bara, waheshimiwa wajumbe wa mkutano mkuu wa ALAT, Profesa Riziki Shemdoe, Katibu Mkuu na makatibu wakuu mliopo, wakuu wa vyombo vya ulinzi na usalama, wakurugenzi wa majiji, manispaa, miji na halmashauri za wilaya, viongozi wengine wa serikali mliopo, wageni waalikwa, wanahabari, mabibi na mabwana. Mniruhusu niungane na wengine kumshukuru Mwenyezi Mungu aliyetujalia uhai na kutuwezesha kukutana hapa. Aidha, namshukuru Mheshimiwa Waziri wa TAMISEMI pamoja na uongozi wa Jumuiya ya Tawala za Mikoa ya ALAT kwa kunikaribisha kwenye mkutano huu maalumu wa uchaguzi wa viongozi wa ALAT Taifa. Nashukuru sana, asanteni sana. Nitumie fursa hii pia kushukuru sana wadhamini wetu waliodhamini mkutano huu wakiongozwa na benki ya NMB. Asanteni sana sana wadhamini. Mkutano huu ni wa kwanza kufanyika tangu tumemaliza uchaguzi mkuu wa mwaka 2020. Kwa msingi huo, napenda kutumia fursa hii kuwapongeza waheshimiwa madiwani wote nchini kwa kupewa imani na wananchi. Vile vile nawapongeza waheshimiwa mamea na wenyeviti wa halmashauri zote nchini pamoja na waheshimiwa wabunge mnaowakilisha kila mkoa kwa ushindi mlioupata ambao umewawezesha kuwa wajumbe wa mkutano huu mkuu. Nawapongeza pia wakurugenzi wa halmashauri zote nchini kwa kuteuliwa kwenu na kuwa wajumbe wa mkutano huu. Kabla sijaendelea zaidi, nitumie fursa hii pia kumshukuru mwenyekiti wa muda wa mkutano huu kwa salamu zake za pongezi alizozitoa kwa serikali. Kwa hakika maneno yake yametupa moyo zaidi na kutuongezea ari ya kuwatumikia wananchi. Kwa niaba ya serikali na washukuru wote. Ndugu wajumbe wa mkutano mkuu, wageni waalikwa, mabibi na mabwana, mkutano huu ni wa uchaguzi na sote tunafahamu kuwa uchaguzi katika ngazi yoyote ule hauna dogo. Hata uchaguzi wa mkuu wa darasa monitor na wenyewe unakuwa na pirika pirika zake, na na hakika hapa wajumbe wako hivi wanasubiri karatasi zisogezwe wafanye vitu vyao, lakini wagombea nao pia vitumbo vinawaka moto. Kwa hiyo nitakwenda moja kwa moja ili nitoe muda wa kutosha kwenye kufanya hiyo kazi. Mnivumilie niseme machache. Jambo la kwanza kabisa ni kwamba serikali inatambua Kwa mamlaka za serikali za mitaa ni nguzo muhimu na ni injini ya maendeleo katika nchi. Hii ni kwa sababu kwanza, mamlaka za serikali za mitaa zipo karibu na wananchi. Lakini pili, mamlaka hizi zinatoa fursa kwa wananchi kufanya maamuzi na kupanga mipango ya maendeleo yao. Zaidi ya hapo, mamlaka za serikali za mitaa ni kiungo muhimu kati ya serikali na wananchi. Shughuli nyingi za serikali ikiwemo utoaji wa huduma za jamii kama vile afya, elimu na maji, pamoja na ujenzi wa miundombinu ya barabara zinatekelezwa ama kutolewa kupitia serikali za mitaa. Na hii ndiyo sababu haishangazi kuona kuwa Wizara ya TAMISEMI imekuwa ikiongoza kwa kutengewa fedha nyingi. Kwa mfano, katika bajeti ya mwaka huu wa fedha, TAMISEMI imetengewa shilingi trilioni 7.3, takriban asilimia 20 ya bajeti yote ya serikali ambayo ni trilioni 36.3. Ni kwa kuzingatia hayo yote, napenda nitumie fursa hii kuahidi kuwa serikali itaendeleza ushirikiano na mamlaka za serikali za mitaa. Tutaendelea kupeleka fedha kwenye mamlaka za serikali za mitaa kwa ajili ya kutekeleza miradi ya maendeleo na kuboresha huduma za jamii kwa wananchi. Tutaendelea kuleta wataalamu wa kada mbalimbali na kuwajengea uwezo. Zaidi ya hapo, kwa kadri uwezo wa serikali utakavyokuwa ukiongezeka, tutaendelea kuangalia maslahi ya waheshimiwa madiwani na watendaji wengine kwenye halmashauri zetu. Kwenye bajeti ya mwaka huu wa fedha, serikali imeridhia waheshimiwa madiwani kuanza kulipwa posho la kila mwezi, na hii itasaidia madiwani sasa kuacha kuhangaika na vile vijifedha vinavyokusanywa kule kujilipa kwenye maposho. Posho yenu tayari imehakikishwa ipo. Lakini pia kile ambacho mtakiacha tutataka kikatumike katika kazi za maendeleo na sio vinginevyo. Hata hivyo, ili kuweza kutimiza hayo, tutahitaji sana kupata ushirikiano kutoka kwenye mamlaka za serikali za mitaa. Na katika hilo ningependa kutumia fursa hii kusema baadhi ya mambo au maeneo ambayo nitatamani sana viongozi wa ALAT watakaochaguliwa pamoja na waheshimiwa madiwani kote nchini kuyapa kipaumbele kwenye miaka 5 ijayo. Kwanza ni kuendeleza kazi za ALAT kama zilivyo kisheria na ALAT ilivyosajiliwa. La kwanza ni kubadilishana mawazo na kuwa na mijadala na utetezi wa sera na sheria za serikali zinazohusu serikali za mitaa. Hiyo ndio kazi yenu ya kwanza. Sera zozote, kanuni na matamko ya serikali yanayohusu serikali za mitaa, ALAT lazima mbebe, mwende mkayatetee, muyapigie debe, na pale mnapohusu kuna kasoro muandike, mlete serikali kuu ili tuweze kufanyia kazi. Lakini pia kazi ya pili ya ALAT ni kusambaza habari na kutoa utaalamu na ushauri kwa serikali za mitaa, na tungependa tuone ALAT inachemka katika hilo. Na tatu, kuwa na uwakilishi na kupeleka mapendekezo serikalini kama ilivyosema, lakini pia kwenye jumuiya za kimataifa, kwa mfano ndani ya Afrika Mashariki, lakini pia najua ALAT yetu ni mjumbe kwenye Commonwealth, kule nako kupeleka yale ambayo tunahisi sisi kama Tanzania ndio yanatufaa kutekelezwa na yapewe msukumo. Lakini maagizo yangu kwa ALAT inayokuja ni kutumia mitandao, mifumo ya mitandao katika kufanya kazi zenu, kazi za tawala za mikoa, kwenye ukusanyaji wa mapato, matumizi na hata kutoa huduma, kuweka rekodi za huduma zinazotolewa, lakini pia rekodi nyingine zinazowahusu wananchi, hasa kwenye mambo ya ardhi. Kuna migogoro mikubwa ya ardhi, na kwa sababu takwimu au rekodi, taarifa, kumbukumbu haziko sawa. Lakini pili ni mchango wa serikali za mitaa katika kutekeleza malengo endelevu yale ya dunia au jina maarufu SDGs.
Kwa hiyo ALAT mtakaochaguliwa leo hapa, nitawategemea tukashirikiane katika kutimiza hayo. Vile vile ndugu zangu, mbali ya kusema hayo ya matumizi ya TEHAMA na mambo mengine, kwa upande wa ALAT ningependa sana tusimamie, na hili nasisitiza, makusanyo ndani ya halmashauri zetu, lakini usimamizi pia wa matumizi ya fedha. Serikali za mitaa wamekuwa watumizi wazuri wa fedha. Waziri wenu amesema hapa mafedha kadhaa yaliyotoka serikali kuu kuja kwenu, lakini kinachotoka kwenu kuja serikali kuu ni kidogo sana. Aidha hakikusanywi au kikikusanywa kinaishia huko huko, na sio kwenye kazi za wananchi, bali kwenye mifuko ya watu. Kwa hiyo ningependa sana ALAT pamoja na uongozi TAMISEMI muende mkayasimamie haya. Halmashauri ziongeze makusanyo, lakini msimamie matumizi ya halmashauri zetu. Swala jingine nilisema kwamba ALAT mkawe watetezi wa sera za serikali, na moja katika tunalolifanya serikali ni kutekeleza malengo endelevu kama tulivyokubaliana kwenye dunia, na sisi Tanzania tukachagua baadhi yake kuyafanyia kazi. Tanzania tulichagua nini? Tulichagua kutokuwa na njaa, tulichagua kuondoa umaskini, tulichagua kutoa huduma safi za afya, maji, elimu, kujenga miundombinu, kukuza uchumi na mabadiliko ya tabia nchi. Hayo ndiyo maeneo ambayo Tanzania tulichagua kuyatekeleza. Imani yangu ni kwenda kuona kwamba uongozi utakaochaguliwa pamoja na halmashauri zetu zote mtasimama vizuri kwenye kuyatekeleza haya. Kubwa linalogomba kwenu ni thamani ya pesa kwa miradi mnayoitekeleza. Fedha nyingi zinakuja, lakini ukitizama miradi thamani ya pesa hakuna. Juzi nilikuwa namuona waziri mkuu, sijui alikwenda wapi, akaenda akapelekwa kwenye kakibanda ambako kinaambiwa kimejengwa kwa milioni kadhaa, lakini ukikitizama kile kibanda na milioni zilizotajwa ni tofauti. Kimepakwa pakwa rangi vizuri mbele, lakini ni kibanda ambacho kingejengwa kwa milioni 3 au milioni 4, lakini mamilioni kadhaa yamemiminika pale. Kwa hiyo lengo langu, pamoja na kwamba tutaleta fedha na tutaendelea kuleta, lakini thamani ya fedha kwa miradi inayotekelezwa ionekane. Huo ndio wajibu wenu na liwe la kwanza katika utekelezaji wenu. Lakini jengine ni lile la 10%. Dodoma wamesema vizuri hapa, hongera Mstahiki Meya na mkuu wa mkoa. Wamesema vizuri kwamba wanajipanga sasa, badala ya kutoa visenti vichache kwa kila kundi. Na mimi huwa nasema fungu lile lilikuwa linatumika kama mfuko wa kisiasa wa madiwani. Kila diwani anapeleka kwake vijipesa pesa kujipendekeza huko kwa watu ili ateuliwe, lakini huoni marejesho wala huoni kilichofanyika. Sasa watu wajipange kutoa fedha kwa vikundi vikubwa vyenye miradi mikubwa ambayo impact yake itaonekana. Mnatoa milioni 40 kwa kikundi kwa mfano, milioni 100 kwa kikundi, lakini mna hakika kitakwenda kufanya mradi utakaowapa wao ajira, wataajiri wenzao na faida zinaonekana. Sio kugawa kidogodogo kujipendekeza huko kwa wapiga kura ili uje kupigiwa kura, na mfuko huu tunaua. Tunaua mfuko kwa maslahi binafsi. Naomba hilo nalo likatizamwe na ALAT mtakaoteuliwa muyakasimamie haya. Ubadhirifu wa fedha ukawe historia huko tunakokwenda. Swala jingine ni ushirikishwaji wa wananchi. Tumepita maeneo kadhaa katika ziara zetu, na unapopita unasikia malalamiko ya wananchi kwamba soko limejengwa kule, sisi tuko huku. Kwa hiyo sisi kutoka huku kufuata soko kule inakuwa ni shida. Na hii ukiitizama kwa undani ni kwamba Mabaraza huko ya madiwani na wengine wamekaa wamejipangia bila kuwashirikisha wawakilishi wa wananchi. Wangeshirikisha wawakilishi wa wananchi, makosa ya aina hii yasingetokea. Nimezunguka Dar es Salaam hapa Temeke, masoko yamejengwa huko ambako hakuna watu. Sasa wanasema oh, tutajenga vivutio vya watoto ili watu wavutike kuja, tutaweka ruti ya magari ili watu wavutike kuja. Lakini kabla kujenga masoko kuna kitu kinaitwa feasibility study. Kingefanyika vizuri, soko lisingekwenda kujengwa huko, kwa sababu haya yote yanofanywa sasa hivi yangekuwa yameonekana kama dosari na masoko yangepelekwa kunakoeleweka na kwenye wananchi. Kuna masoko mengi yamejengwa ndani matupu. Naona halmashauri wakageuze tu, tena yamejengwa chini, yamejengwa juu. Soko la kubeba wajasiriamali 200 ukienda lina watu 30, wengi 50. Na huko juu ni kutupu, hakuna watu. Mkageuze tu maholi ya harusi ili yale majengo yaingize fedha, lakini sio maeneo ya wajasiriamali, kwa sababu hakuna anayetaka kupanda juu. Watu 20 utamweka nani chini, nani aende juu? Hapa ndipo tunaposema thamani ya fedha, ushirikishwaji wa wananchi na kutumia fedha vile inavyopaswa. Fedha nyingi mmezitumia vile isivyopaswa. Naomba hili nalo likarekebishwe. Nilikuwa namsikiliza waziri akitaja mafedha ambayo yanamiminwa huko kwenye halmashauri na serikali huko za mitaa. Na nataka niwaambie kwamba kwenye masuala ya vituo vya afya na madarasa, maji na njia, hayo ndio masuala ninayoyapa kipaumbele kwa sasa. Wakati nimeingia nimekuta tarafa 250 kama hazina vituo vya afya. Nataka niwaahidi kwamba tarafa zote 200 na ambazo hazina vituo vya afya wanakwenda kupata vituo vya afya. Lakini uhaba wa madarasa, nimetoa maelekezo fedha tunayoikusanya kwenye tozo iende pia ikajenge vituo vya afya lakini na madarasa. Lakini nataka niwaambie nina kifedha kingine nimekipata pahali. Tunakwenda kumaliza madarasa yote yanayotakiwa. Nikisema hivi, Tanzania oye! Haya, tukae. Nikisema hivi sina maana kwamba madarasa yote, na nimeambiwa kuna uhaba madarasa 11,000, waziri ndio eh? Lakini fedha tuliyoipigia mahesabu itajenga madarasa 15,000. Na nikisema hivi sina maana kwamba halmashauri mnao fedha au wenye fedha nyingi, hiyo fedha itakuwa exempted kwenye kujenga madarasa. Hapana, ni ile ambayo serikali kuu itatafuta na ile ya halmashauri. Kwa zile halmashauri zenye uwezo tutakwenda kushirikiana kujenga madarasa hayo 15,000. Kama alivyosema waziri, ikifika Januari mwakani watoto wote wote waingie shule kwa pamoja. Ndugu zangu, mipango na miradi inayoandaliwa nanyi halmashauri za serikali za mitaa haina budi kuzingatia mipango ya kitaifa. Wengine huko wakurugenzi, wenye viti na wengine mnakuwa waungu watu. Baraza la madiwani linaelekeza hivi, unasema hapana, tunakwenda hivi.
Kwa hiyo mipango yote mnayokwenda kupanga ikafuate mipango na maagizo ya kitaifa. Hakuna mtu kuja na mipango yake. Kama mtu ana mipango yake ya kupanga safu kwa ajili ya baadaye, achukue njia nyingine. Lakini fedha ya halmashauri, fedha ya serikali itafuata mipango ya kitaifa na maagizo ya serikali kuu. Ni matumaini yangu kuwa mamlaka za serikali za mitaa katika kuandaa mipango na miradi yenu ya maendeleo zitahakikisha, kama nilivyosema, zinaoanisha na mipango yetu ya kitaifa. Na katika hilo napenda kurudia wito wangu kwa halmashauri zote nchini. Moja, kutenga fedha kwa ajili ya miradi ya maendeleo kama ilivyosemwa hapa, 60% kwa miji na 40% kwa halmashauri zingine, na si chini ya hapo. Na hicho ndio kipimo chenu wakurugenzi. Chini ya hapo, aidha utueleze sababu au uandike mwenyewe kujitoa. Hakuna sababu kwa nini usitumie asilimia hiyo ya makusanyo yako kupeleka maendeleo kwa wananchi. Hakuna. Hakuna. Matumizi mengine, nendeni kaeni, angalieni hosi zenu, kateni matumizi yasiyo ya lazima, lakini fedha 60% au anayeweza zaidi ya hapo 40, anayeweza zaidi ya hapo ziende kwenye kuchangia maendeleo ya wananchi. Na hicho ndicho kipimo chenu wakurugenzi na viongozi wengine huko. Ndugu zangu, mamlaka za serikali za mitaa pia zina wajibu wa kushughulikia kero za wananchi. Katika mkutano mmoja nilisema sitaki kuona mabango yenye masikitiko. Mabango ya shukurani wacha wananchi waandike. Wakifanyiwa wakisema waziri mkuu anakuja, ngoja tushukuru, wacha wamshukuru. Lakini mabango yenye masikitiko ni kwa sababu viongozi kwenye mamlaka serikali za mitaa hamfanyi kazi zenu, na ndio maana wananchi wanasikitika. Viongozi baadhi yenu ni sehemu ya kero za wananchi. Nendeni mkajitathmini, mkajitathmini na mjirekebishe. Tumepeleka kule watu wakatumikie wananchi. Hujaenda kule kuwa Mungu wa wananchi, unakwenda huko kutumikia wananchi, na sote ndiyo tunavyofanya. Kama mimi rais wa nchi natumikia wananchi, mamlaka niliyoyamega na kukupa wewe, nategemea nawe utakwenda kunisaidia kutumikia wananchi na sio kwenda kuwatesa wananchi. Kwa hiyo niwaombe sana ndugu zangu mliobahatika kupata hayo madaraka, mwende mkawahudumie wananchi. Kuna kero nyingi, uonevu mkubwa kwenye masuala ya mirathi. Kuna kero nyingi na uonevu mkubwa kwenye ardhi, unyang'anywaji wa ardhi kwa wananchi. Kuna kero kadhaa kwa wananchi. Nendeni zisimamieni, hata kama zinayemgusa hizo kero ni mtu unayemfahamu, simama kwenye haki. Simama kwenye haki. Ulimwenguni unapita tu, na wote hapa tutakwenda kuulizwa, ulipata madaraka ya kuhudumia wananchi, ulifanya nini? Usiposimama kwenye haki, laana inakuanza hapa duniani, kwa Mungu unaenda kumalizwa. Kwa hiyo niwaombe sana, niwaombe sana sana sana, nendeni kasimamieni haki kwa wananchi. Una interest zako, pita njia za kisheria, omba kama anavyoomba mwingine, usinyang'anye. Kuna eneo uzuri umeliona wananchi wanalima, unafanya hila, unalikata maeka kadhaa, unajichukulia, unaleta migogoro kwa wananchi. Hii sio haki, hii sio haki. Nendeni kasimameni kwenye haki. Masuala mengine ya kupewa kipaumbele ni ulinzi na usalama wa nchi yetu. Nyinyi ndiyo walinzi wa usalama wa nchi yetu kule mliko, mkishirikiana na kamati za ulinzi na usalama au vyombo vya ulinzi na usalama vilivyoko kule. Nendeni kasimamieni hilo. Masuala mengine ni utunzaji wa mazingira, kwa sababu Tanzania tumesaini kushughulikia masuala ya mazingira, na kila mwaka, kila mikutano tunatakiwa kutoa taarifa hizo. Nendeni kasimamieni. Nakumbuka huko nyuma serikali ilitoa agizo mikoa au halmashauri au serikali za mitaa kupanda miti kiasi kadhaa kila mwaka. Agizo lile lilikuwa linatekelezwa, lakini na udanganyifu mkubwa ndani yake. Ukimsikiliza waziri anayesimamia mazingira kwenye budget bungeni, anakutajia mamilioni ya miti iliyopandwa. Ukienda kwenye site miti hiyo haipo. Na hizo taarifa mnaozitoa ni nyinyi. Nendeni karekebisheni, acheni kutoa taarifa za uongo, kwa sababu mkitoa taarifa ambazo hazipo, nchi yenu inaweka kwenye maendeleo yake, na tunahesabu kwamba hili lipo kwenye maendeleo, lakini kumbe unapokwenda kwenye site halipo, maendeleo yale hayapo. Tunajidanganya, tunajirudisha nyuma. Utekelezaji wa maendeleo endelevu, yale malengo endelevu tuliojipangia, unakuwa haufanyiki kwa usahihi. Nendeni karekebisheni hizo kasoro za kutoa taarifa zisizo za kweli. Nyingine ambalo ningependa serikali za mamlaka, serikali za mitaa zilishughulikie kwa kasi kubwa ni suala la Uviko 19. Ndani ya nchi yetu kuna matatizo makubwa matatu, hili limejitokeza la nne. Tuna tatizo kubwa la TB, tuna tatizo kubwa la HIV, tuna tatizo la malaria. Yameshughulikiwa kwa kiasi kikubwa, hatua kubwa tumepiga, lakini hili la Uviko 19 limejitokeza kuwa tatizo la nne, nalo ni kubwa sana. Naomba sana kalishughulikieni, watu wafanye kinga. Na juzi na jana nilivyoingia nchini nimekuta hii ajenda ya watu kupita nyumba kwa nyumba na mikoba ya sindano kuchoma watu. Tulisema hili jambo ni la hiari. Ukipita nyumba kwa nyumba, anayetaka mchome, asiyetaka usichome. Lakini kubwa nalotaka kusema, mtu hana mamlaka ya kukubali au kukataa kama anayo elimu. Kama ana elimu ya kutosha hawezi kukataa. Kama hana elimu, unapita tu na mkoba wako, ni kuchome sikuchome, atakwambia usinichome. Nendeni katoweni elimu kwa wananchi, kafanyeni massive campaign ya hili swala la Uviko 19. Mwananchi wa kawaida hawezi kuliona mpaka liwe limemtokea ndani kwake, na likiwa limemtokea ndani kwake ajue kwamba mdogo wake au nani yake aliyompoteza ni tatizo hili. Asipojua ni tatizo hili, haoni uchungu wa hili swala, hauonekani. Nendeni kafanyeni massive campaign, watu wakubali kuchanja, msiende kufanya kwa mabavu. Nendeni kafanyeni kampeni, watu wakubali kuchanja, tupunguze vifo vinavyotokana na swala hili. Jambo la mwisho na lenye umuhimu mkubwa ni ushirikiano kati ya mamea, wenye viti, madiwani na watumishi wa mamlaka za serikali za mitaa. Ndugu zangu, huko mliko huko mnadhani mko mbali, hatuyaoni. Tunayaona. Mnagombana sana, mnavutana sana, hamsikilizani, hamheshimiani. Si wote, baadhi yenu. Nendeni mkaheshimiane. Mkurugenzi anasema hili, mwingine anasema lile, kuna mivutano. DC anasema hili, dasi wake anasema hili, mnavutana, na sioni sababu kwa nini mvutane. Watu mmeaminiwa, mmeteuliwa, mmepelekwa huko kutumikia wananchi. Miongozo, kanuni, sheria zipo. Miongozo ya serikali, nini cha kufanya kipo. Sioni kwa nini mnavutana. Lakini Kuna sababu kwa nini mnavutana. Moja, fedha zinapoingia kila mtu anataka amege fungu lake kwanza, atie mfukoni kabla fedha kwenda kwenye maendeleo ya wananchi. Mmoja anapokataa mivutano inaanza. Lakini pia kuna kupangana. Mwingine akisimama kwenye sheria mivutano inaanza. Kwa ndugu zangu, nendeni kafateni sheria, maelekezo ya serikali yanavyosema, mfanye kazi za wananchi. Nilisema kwenye mkutano niliowaapisha mawaziri niliowabadilisha juzi hapa, sitakaa kwenye viriri kufoka. Sijaumbwa hivyo, sijakuzwa hivyo. Mimi yangu ni kuangalia performance zenu. Ambaye performance iko chini, namwambia waziri sijaridhika na huyu, natoa. Watu ni wengi mno wanasubiri hizo nafasi. Natoa, naweka wengine ambao watakwenda kujituma na kutumikia wananchi. Msitegemee nitakutani fulani na fulani njoni, kwa nini hivi na hivi na hivi na hivi na hivi? Wote watu wazima, mnayajua mazuri, mnayajua mabaya. Mkifanya mnafanya makusudi. Nitaongea kwa kalamu, narudia tena. Najua kuna wanaonitizama nilivyo na wakasema umama hamna kitu huyo. Najua nilisema ndani ya miezi 6 nilikuwa nasoma na nyinyi mmenisoma. Kwa sasa tumesomana, kazi iendelee. Ndugu zangu, mkutano huu ni wa uchaguzi. Hivyo basi nataka kuhitimisha hotuba yangu kwa kupongeza tena na kuwatakia heri wagombea wote waliojitokeza. Aidha, nawasihi sana wajumbe wa mkutano mkuu kuhakikisha mnachagua viongozi wenye uwezo watakao kwenda kuyasimamia yale niliyoyasema hapa. Kama ulishachukua fedha ya mtu hana uwezo, hakikisha majukumu yenu mbele ni haya niliyoyasema. Wapimeni kwa uwezo, chagueni. Kama kuna fedha imetembea, huyo mtu alikuwa nazo nyingi, kula, mpe nafasi mwenye uwezo. Nataka mkatangulize maslahi ya taifa. Mkichagua vizuri mtakuwa na ALAT imara. Na ALAT ikiwa imara, mamlaka za serikali za mitaa nazo zitakuwa imara. Lakini zaidi ya hapo, niwakumbushe kuwa viongozi mtakaowachagua ndio watakuwa wanaiwakilisha nchi yetu kwenye jumuiya kadhaa nilizozitaja huko nyuma, ikiwemo majukwaa ya mamlaka za serikali za mitaa Afrika Mashariki, lakini pia United Cities and Local Government of Africa na Jumuiya ya Madola. Huko kote kunatakiwa watu makini kwenda kuiwakilisha Tanzania. Hii inaongeza umuhimu wa kuwachagua viongozi kwa umakini mkubwa. Na katika hilo nimefurahishwa sana na kauli mbiu ya mkutano huu inayosema chagua viongozi bora kwa maendeleo endelevu. Kwa hiyo mkiwaweka vizuri, maendeleo endelevu yapo. Mkiwaweka weka tu, mtaona wenyewe huko mbele. Baada ya kusema hayo, sasa natamka rasmi kuufungua mkutano huu maalum wa uchaguzi wa ALAT Taifa.
Naomba wote tusimame. Samia oye! Piga makofi na vigelegele kwa Mheshimiwa Rais. Asanteni sana. Mheshimiwa Rais, tunakushukuru sana.
Na mimi niombe Mungu abariki mkutano huu. Mungu abariki viongozi watakaochaguliwa na watakaokabidhi madaraka. Mungu aibariki Tanzania, na niwaage kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.